Asanteni sana watu wa media. Kwa jina no Omosh Jakababa one hour. Leo nimenyamaza, nimenyamaza, watu wakaniuliza Omosh, na umetosa kusimama, na mbona usisimame? Nikamwambia hapana, vitu huwa zinapangwa. So mimi kama Omosh Jakababa one hour leo nimeamua kutangaza rasmi nasimama MCA pale Karen. Ukiangalia kando yangu niko na ndugu yangu Nuru Okanga Maloba, pia anasimama pale Orera Ward. Ukiangalia kando yangu pia niko na mjukuu wa bunduki, pia yeye ako na nia ya kusimama pale Embakasi, but yeye anataka MP. Nyuma yangu kuna bodyguard, kuna security. Ukiona venye amevaa, sio mtu hivi hivi. Watu wananidharau, lakini nimetoa security yangu Russia. Yeye akikuangalia hivi anajua umebeba nini na uko na nini. So Ogeta huyu pia ni hatari kama wewe. So mimi kama Omosh Jakababa one hour nimeangalia, nikapiga picha, nikaona mahali yenye na fit ni pale Karen. Nimeenda hapo nikatembea, nikatembea, nikaona moja, mbili, tatu. Mimi kama Omosh Jakababa nikiwa MCA nitafanya. Watu wanaogopa Karen, na mimi nilisema Omosh Jakababa one hour, naogopa Mungu na Raila Amolo Odinga peke yake. Ndio nikaamua nitaingia pale Karen na vijana wa Karen, naomba kwa unyenyekevu, msiangalie mahali nimetoka, angalieni kazi yenye nitawafanyia. Na mimi na promise, mkinipea hii kiti ya MCA, wallahi billahi, mtasikia vizuri. Najua barabara za huko zingine ni mbaya, msifikirie Karen ni mzuri tu yote venye wanafikiria. Hapana, Karen kuna place zingine barabara ni mbaya. Na mimi Omosh Jakababa one hour nimepiga picha nikaona watu wa Karen, mkichagua Omosh Jakababa one hour, musiangalie sura yangu, angaliani kazi yenye nitafanya nini, nitawafanyia watu wa Karen. Hapo ndio nasimama. Watu wa Karen, naomba kura yenyu kwa unyenyekevu, kwa unyenyekevu. Mimi Omosh Jakababa one hour, nikishindwa na kazi, mimi mwenyewe nitaresign, nitawacha kazi. Nikishindwa kuwafanyia kazi, sitaenda time ingine. Mtanipea 100 days, kila kitu nitakuwa nimechange. 100 days, kila kitu nitakuwa nimechange. 100 days ni kama mwezi ngapi? Tatu. Mutaona changes Karen. Watu wanasema, oh, Karen wenye wako ni wenye wako na pesa. Ndio raundi tunataka kujua maji na mafuta. Mimi kwa moja Kababa one hour, I think kila mtu ananijua. Na nimeona pale baadaye Karen sio kama hapa Lower Savannah. Wale ni wenye wako juu yetu kidogo. Na mara mingi watu wanatokaga Karen wakikuja kusimama, maybe wanaenda Mathare, Kibera, lakini mimi moja kama one hour nimetoka Lower Savannah, Kayole, nimeenda kusimama MCA Karen Ward. Si nimevunja rekodi? So watu wa Karen Ward, naomba kura yenyu kwa unyenyekevu, naomba kura kwa unyenyekevu, na nitawafanyia kazi. Mio moja Kababa, munipee tu one chance tu peke yake, 100 days. Kama mutaona changes yoyote, mio moja Kababa one hour nita resign. Vijana, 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 tusimame na vijana, na vijana wenzetu. Kenya ni mbaya, vijana wanapotea potea ovyo ovyo. Na mimi moja Kababa one hour nimesema nikuwe MCA hapo Karen, mambo ya security nitaweka, itakuwa sawa. Hata siku moja watasema bedhe, mtu alitoka Kayole akaenda Karen.
Akakuwa MCA. Watu wa Karen, mimi nitatembea miguu na nitaomba kura door to door. Nitembea miguu. Na nasikia Karen, mara wewe huwezi tembea bila gari. Mniruhusu tu, mimi Omosh Jakababa One Hour, bado sijanunua gari, lakini mkinipea hii chance, sitakimbilia kununua gari kwanza, nitawafanyia kazi kwa kwanza. Mniamini. Nikimalizia, mimi kama Omosh Jakababa One Hour, kutoka leo venye nimelaunch hii kampeni yangu, watu wa Karen, watu wa Karen, ukiniangalia mimi bado ni kijana mdogo, na mimi ni mchapakazi, na mimi sio mgeni. Mimi sio mgeni mbele yenu. I think kila mtu ananijua. Hata mimi nimefightia Kenya, kila mtu anajua nimefightia Kenya. Na kama kuna mtu yoyote nishaimkosea hii Kenya, naomba msamaha, unisamehe. Lakini kila mtu ananijua mimi sio mgeni. Nimefightia Kenya. Na imefika wakati Wakenya pia, hata mimi Omosh Jakababa One Hour, munikumbuke pale kwa ballot 2027. Na mimi nitasimama na chama cha ODM. Hiyo nitasimama nayo. Nitasimama na chama cha ODM. So, MCA wa Karen mwenye anafanya kazi saa hii, tukutane na wewe kwa ballot. Na mimi najua Kenya kuna kabila mbili. Kuna umaskini na tajiri. So mahali nimeenda, mahali nimeingia, sio mahali hivi hivi. Na nimewaambia vizuri, msiangalie sura yangu, angalieni kazi yenye nitawafanyia. Wacha nikaribishe pia ndugu yangu pia anaenda kusimama pale Orera Ward, pia azungumze kidogo. Asanteni sana.